Tanga Jiji oye!
Ni kuja kuomba kura kwa Wanatanga wote bila kujali vyama vyenu vya siasa. Nimekuja kuwaomba kura bila kujali vyama vyenu vya siasa, na mimi sina mashaka na wanajiji la Tanga kwamba mtatupa kura za kutosha. Nitamwombea kura na nianze kuomba kura kwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si mwingine ni yule mgombea wa Chama cha Mapinduzi, rais anayemaliza muda wa awamu ya kwanza ya awamu ya tano, Dr.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
John Pombe Magufuli. Wazee wangu, mama zangu, dada zangu na vijana wote wa Tanga, niko hapa mbele yenu kwa heshima kabisa, kwa unyenyekevu kabisa, kama kawaida ya serikali hii, kwa upendo mkubwa, naomba kura zenu tarehe 28 mwezi wa 10. Kila mmoja ukienda kwenye chumba cha kupiga kura, piga kura kwa Dr. John Pombe Magufuli. Nazo sababu nyingi na nyingine mnazijua, sitaki kuzirudia. Dr. Magufuli ndiye rais anaendelea kuongoza sasa mpaka atakapopatikana mwingine ambaye ni huyo huyo, si ndio eh? Dr. Magufuli katika kipindi chake hiki amefanya mambo mengi sana ndani ya nchi hii, na Watanzania mmeona wenyewe kwa macho yenu kupitia hapa Tanga Jiji. Ingawa Tanga Jiji hamkufikia malengo kwa sababu hamkuwa na mwakilishi. Hayo machache hayo aliyoyafanya nitawaambia leo, lakini mmesikia kupitia vyombo vya habari, television mmeona, lakini mmesikia kwenye vyombo vya habari kama redio, namna rais wetu huyu alivyofanya kazi kubwa nzuri iliyotukuka katika nchi hii. CCM oye! Dr. Magufuli oye! Rais wetu kwa kazi mzuri aliyoifanya katika nchi hii ndani ya miaka 5. Leo nchi nyingine zinamtamani sana rais huyu, angalau aende kwao kakae miezi 6 tu akarekebishe huko. Na sisi wa Tanzania tumesema hatutaki. Huyu ni wetu, tulimchagua wenyewe, nataka tumpigie kura nyingi, si ndio eh? Mtampigia kura eh? Nataka nione ushahidi wa hilo. Mikono juu wanaopiga kura kwa Dr. Magufuli. CCM oye! Dr. Magufuli oye! Tanga oye! Waja leo nashukuru sana, nimeona. Nataka niwaambie tusifanye makosa katika kuchagua kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi ni muhimu. Umuhimu wa kiongozi wa nchi, lazima awe kiongozi mwenye uwezo wa kulinda tunu za taifa hili, na miongoni mwa hizo tunu ni amani ya nchi. Hayo mengine aliyoyafanya ni makubwa vile vile, lakini kulinda tunu za taifa hili ni muhimu. Amani yetu, muungano wetu, mshikamano tulionao miongoni mwa familia, upendo wa familia moja na nyingine unaowezesha leo Watanzania kila mmoja anaishi popote, ni kwa sababu kiongozi wa nchi ana mapenzi, lakini ana uwezo wa kusimamia hayo. Watakuja viongozi, mwapime. Kama kiongozi leo kazi yake kutukana, amani anaweza kuitunza huyo? Tanga oye!
Dr. Magufuli oye! Kama kiongozi kazi yake kupinga kila kitu, anaweza huyo? Haiwezekani mtu usiwe na shukurani. Unakataa ndege unaipanda hiyo hiyo. Haya, mwanamna hiyo anaweza huyo? Watakuja wapimeni, lakini nyie ni mkawasikilize maamuzi yenu kwa Dr. John Pombe CCM oye! Hapa mjini tushaleta bilioni 21 na milioni 900. Nataka niwaambie Tanzania, fedha tunayo, nataka tuendelee na kazi. Naomba ridhaa yenu ili tumalizie malizie shughuli hizi. Bilioni 21 na milioni 900 tumejenga barabara kiwango cha lami kilomita 16 maeneo mbalimbali. Mnajua kabisa kwamba Diwani barabara ya 6 na Chumbageni kilomita 1 tumeshaijenga. Barabara ya 4 kupitia Chumbageni mpaka Ikulu, mnaijua eh? Pale Ikulu Taifa mpaka Sahare phase 1 awamu ya kwanza kilomita 4.2. Diwani mpaka Mwambonde kilomita 1.6. Mabawa mpaka Msambweni awamu ya pili kilomita 1. Mabawa mpaka Nguvumali alafu mpaka Jamatkan kilomita 3.5. Msambweni mpaka stendi. Hiyo ndio kazi ya serikali yenu ya awamu ya 5. Na bado tuna barabara nyingi. Mheshimiwa Ummy amesema bado nyingine. Mheshimiwa Ummy, tutaleta fedha zaidi na utakuzipokea wewe, zilete jiji, sambaza kwenye barabara, simamia TARURA wahakikishe hapa wanakamilisha barabara ulizosema bado zinatakiwa zijengewe. Lakini tukaleta bilioni 2 na milioni 200 kwa ajili ya kujenga mifereji ya maji ya mvua. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunaifanya sasa Tanga, pamoja na maji taka, kuhakikisha kwamba tunapeleka mpaka mahali ambako natakiwa maji yaende, ili kila mmoja asiguswe na haya maji taka au na haya mafuriko yanaponyesha, yaende kwenye njia zake, barabara zetu zibaki safi. Lakini tumeleta pia bilioni 10 kuboresha barabara kwa kiwango cha changarawe, zile za pembezoni kule tukiwa tunaendelea, lazima tuhakikishe zenyewe zinaboreshwa, na barabara nyingi ziliharibika kwa mvua. Hii bilioni 10 imetolewa kwa ajili ya kukarabati barabara hizo. Nataka nione mikono ishamiri kwa Wanatanga wote. Amani, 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 amani.